Salamu alaikum Tanzania. Unatazama Mtanzania Digital, mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Of course, kukuza mziki wa bongo wa Kitanzania, Mtanzania Digital tunaendelea kuamini kwa kusapoti wasanii tofauti tofauti. Na leo naye mmoja kati ya artist ambaye anatokea kwenye familia ya Bogoss Family, Bogoss Music. Huyu hapa anaitwa Dizzo Melody. Inakuwaje?
Yeah, mambo kama kawaida kaka.
Uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Kweli kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Okay. Hebu koje kwanza tuanze kwenye rasta. Mzee unafuga rasta. Inavyosemekana kwa watu wanaofuga rasta kwa kusuka rasta ni watu ambao wanapenda sana tamaduni za Kijamaika, ni watu ambao wanapenda sana tamaduni zile za kuna kweli juu hilo faster faster kwanza.
No, mimi naweza nikaongea kufuga rasta kama mimi naweza nikajiongelea mimi. Mimi nafuga sababu ya fashion. Yeah, mimi kwangu fashion, sababu mimi mwanamuziki, najua kesho kesho nitafanya video, nitafanya kesho. Kesho kesho siwezi nikaikaa tena na hizi. Ipo siku ndatoa, ndabadilisha muonekano.
Okay.
Yeah.
Dizzo Melody, turudi nyuma sasa. Turudi nyuma, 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 nyuma. Nahitaji kujua kabla yani hujajiunga hata Bogoss Family, Bogoss Music. Kipi ambacho ulikigundua sana sana kwa kuamini kwa mimi Dizzo Melody na kipaji hiki cha kuimba, na kipi ambacho kilikushawishi kwanza?
Okay, mimi naweza nikaongea, mimi sikuanza muziki, yani mimi nimegundua muziki bado nipo mtoto mdogo, nimegundua kipaji changu nipo mtoto mdogo. Sababu mimi nimeacha shule, hata babangu alikuwa anasema soma soma nini, ananipeleka shule. Nasoma ila sipo kule nini, ila akili yangu ipo kwenye muziki. Naenda shule, sometimes natoka kule, sababu hata matamasha za shule nini, kwa matamasha za shule wanaandaa, ila mimi naenda kwenye matamasha naacha kusoma nini, sababu kwa fanya watu ambao wapo kwenye wanaweza kuja kwenye darasa letu wanasema tunahitaji wasanii ambao watenda kufanya mashindano na nini ya shule nini. Sisi tunatoka wa kwanza sababu muziki, hicho ni kipaji ambacho nilikuwa nakipenda na mpaka sasa nipo kwenye muziki, yani nimeanza muziki bado nipo mtoto mdogo, yani bado nipo shule.
Okay. Kuna moja kati ya interview nilifanya na moja kati ya msanii anayetokea kwenye kundi lenu la Bogoss Music, anaitwa Bejose Sauti ya Jogoo. Alinihakikishia moja kati ya ndoto zake alizokuwa anazitazama yeye kwa msanii ambaye anamtazama aliamini Diamond. Kwako wewe, kabla ulikuwa unamtazama nani kwa kuamini mimi natamani kuwa kama yeye?
Okay. Mimi naweza nikaongea, mimi kama mimi natamani niwe kama mimi. Sababu kwenye dunia hii Mungu kampa kila mtu na nyota yake. Sababu mimi siwezi, ukisema mimi nataka niwe kama vile, ushafanya dhambi, yani ushatamani zamani, unataka bora uwe wewe ujijenge wewe kama wewe, na wewe kesho watu waseme wawe kama wewe. Yeah.
Okay.
Kitu kama hicho yani.
Turudi kwenye project sasa. Kipi ambacho umewaletea Watanzania wanaokutazama kupitia Mtanzania Digital?
Okay, mimi naweza nikashukuru sana Watanzania Digital kutusapoti na kusapoti muziki wetu. Mimi ni mwanamuziki kutoka Bogoss Musica chini ya Nyoshi El Sadat, rais wa Simba, sauti ya Simba. Yeah. Naweza nikaongea wazidi kutusapoti, watuunge mkono. Na mimi Dizzo Melody na project yangu naifanya. Nipo kwenye bendi ila nje ya bendi. Yeah, kazi yangu itakuja muda sio mrefu, coming soon. Mungu atasaidia, ndawatolea kazi nzuri. Yaani naomba sana support kutoka kwa Watanzania wenzangu.
Okay.
Yeah.
Dizzo Melody, wewe kwa imani yako unaamini kwenye kiki? Yani kupitia mtu afanye mziki lakini aamini kwenye kiki?
Kufanya mziki kwenye kiki bila kiki. Yaani mimi naweza nikaongea, ndio maana nakwambia mziki ni kipaji, eh. Yeah. Mziki ni kipaji ambacho mtu amezaliwa nacho. Na kuna mtu mwingine anafunzwa kipaji na anaambukizwa ile kipaji, yani unafundishwa mziki. Ndio hicho sasa unaona mtu anaona anafanya kitu ambacho anakifanya inashindikana, anataka apitie kitu kiki nini sababu atoke. Je, kama mimi naweza nikaongea, mimi kama mimi naweza nikafanya mimi kama mimi mziki wangu nitoke mimi kama mimi bila kiki. Ila najua ni sababu ni kazi yangu ambayo mimi nafanya. Yeah. Naweza nikafanya mimi kama mimi nitoke bila kiki, mtu anaweza katoka.
Mimi na imani unasikiliza mziki unaofanya kwa kuamini kwa mziki wa bendi kwako ni moja kati ya mziki ambao unauamini kwenye kipaji chako. Wasanii gani watatu faster faster bila chuki bila unafiki? Dizzo Melody, naomba nitajie
Okay, kwenye mziki wa bendi, yeah, mimi wa kwanza mimi namkubali Christian Bella.
moja.
Namkubali sana, ana melody tamu, ana sauti tamu, ana sauti kali sana. Nakubali sana.
Na msanii mwingine ambaye naweza nikamkubali kwenye muziki wetu huu wa bendi nani, Jose Mara, jamaa kaka yetu anaimba sana, yani namkubali sana. Na mtu mwingine sababu wapo wengi.
Wawili wanatosha. Umemtaja Christian Bella, umemtaja pia na Jose Mara. Utofauti unaouona kwa watu ni upi? Na kwa nini umeweza kuwataja hao watu kwenye kipaumbele cha watu ambao unawasikiliza sana na unawakubali sana kwenye kazi ya band?
Okay, mimi naweza nikaongea, mimi namkubali Bella. Ni mtu ambaye mziki wa Tanzania watu wanamfuatilia sana. Na yeye ni mziki, ni mjanja sana jamaa kwenye mziki wake ambao anafanya, na mziki unatakiwa hivyo. Mziki unatakiwa mtu awe mjanja sana. Ukiwa mjanja kwenye mziki utafanya vizuri tu. Yeah. Jamaa ni mjanja na ndio maana anafanya vizuri. Na Jose Mara naye hivyo hivyo, jamaa naye hivyo hivyo anafanya vizuri. Sababu naweza nikaongea Jose Mara anakuja kwenye show zetu za Bogos, tunamwalika anakuja pale, anaimba vizuri, tunaimba naye. Yaani fresh kabisa, yani namkubali. Hata Papi Kocha naweza nikaongea Papi Kocha naye ni mtu ambaye namkubali.
Tumweke Papi Kocha kwenye listi ya tatu, si ndio?
Papi Kocha na rais wangu namkubali. Siwezi nikaongea.
Najua ni boss, hatuwezi tukamtupa.
Siwezi kumtupa. Bosi wangu anaimba kweli, namkubali sababu bosi wangu mimi Tanzania mzima ana sauti ya kibinafsi. Sijawahi kumuona msanii mwingine ana sauti kama ya Nyoshi. Nyoshi Sadati ana sauti yake ya kibinafsi ambaye anaimba. Hata mwingine ukisema mwige sijui, sijawahi kuona mtu mwingine anaimba kama sauti ya Nyoshi. Nyoshi ana sauti yake ya kibinafsi mwenyewe. Yeah.
Turudi sasa kwenye kazi ambayo upo chini ya Nyoshi wa Sadati. Kuna maneno ambayo sana sana huwaga yanatupiwa kwa Nyoshi, kwa ni mtu ambaye kwenye kazi kidogo ni mlalamishi, kwa kuaminika kuwa alishawahi kuwa kwenye bendi zingine na akatoka kwako. Hili unaongea nini na una maoni gani kupitia hii statement ambayo nimekuuliza?
Okay, mimi naweza nikaongea, mimi kama mimi naweza nikaongea maisha hakuna yanaye kesho. Maisha yanahitaji kuwa na uvumilivu. Unajua kama sisi, kama mimi naweza nikaongea, nipo kwenye bendi, Nyoshi ni bosi wetu. Nyoshi ni bosi wetu, yeye ni mtu, bendi ni ya kwake yeye. Ni ya kwetu sote sababu tupo naye, ila ni ya kwake yeye. Ila sababu sisi tupo naye, tunajibrandi, watu wanatujua kupitia yeye Nyoshi, tunapitia mikononi mwake, na si kesho kesho yake tutafanya vitu kupitia yeye. Na sisi kesho kesho yake tutafanya vitu vyetu, hata kesho kesho najua, hapa sasa ninajua nishajiweza, hapa naona mziki wangu ushakomaa, hapa watu waisha wanajua, sababu watu ndo watu watazamaji wetu na mashabiki wetu ndo wanajua, wanatuambia sisi, bwana hapo unafanya vizuri. Bwana hivi ndo unatuma sisi tunapata nguvu. Siku Mungu anasaidia, Dizzo anakuwa hivi, naweza nikafanya kwangu. Ila mimi siwezi nikatoka ghafla ghafla kwenye bendi sababu ya kitu fulani au chuki au na kweli chuki inatuma watu wanatoka kwenye bendi kugombana nini, ila kuna mambo mengine mtu anapaswa uvumilie. Kama hujapata unapaswa uvumilie. Yeah.
Okay. Mimi na imani umebobea kwenye mziki ambao umeufanya pia kwa experience ambayo unayo. Watanzania pia wanakutazama kupitia Mtanzania Digital, wadau wanakutazama kupitia Mtanzania Digital. Unahisi mziki wa bendi sana sana unakwama wapi?
Okay, mimi naweza nikaongea mziki wa bendi ni kuambia media tu itusaidie zaidi. Ngoma zetu zipigwe zaidi, sababu mziki wa dance umeshuka sana, haizipigwi kama gisi ulikuwa unapigwa zamani. Mziki mbele walikuwa wanapiga siku fulani siku fulani mziki zinapigwa, unaona asubuhi mpaka jioni mziki zinapigwa za dance. Ila kwa sasa ni mziki wa Bongo Flava unapigwa, sijui mziki wa dance unaweza kuja kupigwa sijui siku gani hivyo. Ila ni kitu kizuri wanatusaidia, sababu mimi siwezi nikaongea, mimi nafanya mziki wote ule. Sifanyi tu mziki wa dance, mimi nafanya mziki wa dunia yani. Mimi nafanya mziki wa dunia. Naweza nikasema tusupport sana hata mziki wa dance, wazidi kutusupport, watupe nguvu, wapige mziki zetu ili kesho kesho yake na sisi tupate ile nguvu ya kufanya kazi. Yeah.
Tuzungumzie ukaribu ambao unao na Bejose, sauti ya Jogoo. Ukaribu wako na wewe huyu unamchukuliaje? Ni kama mdogo wako, ni kama kaka yako? Maanake nimeona pia ni mtu ambaye upo naye muda mwingi sana. Yupoje vipi huyu mtu kwako?
Fresh sana, nakubali sana. Ule ni mdogo wangu Bejose, ni mtu ambaye namkubali sana, nampenda sana. Ni pamoja na Isco yeye Ndio watu ambao yani nipo nao karibu sana muda wote, wanaweza kaja. Naweza nikawa na kitu ambacho nataka kuandika, mstari nampigia. Oya Bejose, mimi nataka nifanye ngoma hapa, nataka niandike kitu fulani, njoo. ISCO mko wapi? Njoo. Wanakuja. Wanarekebisha pale, tunaandika nini, vitu vinaenda fresh. Yaani nawapenda sana. Na anaweza kawa wapo studio, ah, vipi bro uko wapi? Naambia nipo home hapa. Ah, brother naomba uje utusaidie, tupo studio tunafanya kitu nini. Naomba uje utusaidie kuturekebishia nini melody. Unajua mkali wa melody tena, wananikubali sana na mimi napenda.
Jose ni mkali mzee, ndio maana anajiita sauti ya jogoo.
Kwa hiyo da, yuko fresh. Nampenda sana, yuko vizuri, anaimba vizuri, anajituma sana. Yeah.
Kwenye nyimbo ya Mama wa Kambo kuna kipande ambacho umeimba.
Yeah, kwenye nyimbo Mama Kambo naweza nikaongea mimi nimechangia chorus, nimeimba chorus kwenye nyimbo Mama Kambo. Na sisi bendi yetu tuna nyimbo nyingi, project zipo nyingi sana ambazo tumezifanya, nyimbo kali sana, yani za kibabe yani. Yani ukizisikia zikitoka hizo, mtakubali na mtafurahi sana sababu sisi tunajiamini. Na tuna nyimbo nyingi ambazo tunazifanya na kuna nyimbo ambazo tunataka tuachie, inaitwa Mama Mapasa. Yeah. Mama Mapasa nakuita, sikia sauti kwa umbali, kwenye kilomita 2000 na sentimita 1. Oya, oya yao, oya yao. Ah, mama nakuita, yaka mupenzi wangu nakuita. Niseme nini liweze kunyelewa? Maneno ya watu yasisababishe na kosara. Kichuna changu rudi, Dogo DIZZO Melody, Dizo, Dizo, DIZZO Melody.
Kwa nini najiuliza mimi mwenyewe, wasanii wengi wanaofanya mziki wa bendi, hata kama ni Mtanzania, hata kama ni Mbongo kabisa, ana pretend Kikongo, ana behave kuwa kama Mkongo. Ili ni nini sana sana, na tatizo lipo wapi?
Okay, mimi naweza nikaongea mimi kama mimi ni mtu wa Kigoma. Yeah, mamangu Mkongo. Yeah, babangu alizaa na Mkongo. Yeah. Na ndio maana mimi na lafuzi ya Kikongo, mimi nilienda mpaka Kongo kwa wajomba zangu kumtembelea mama, nilikaa kule hata miezi 6. Yeah. Na babangu mpaka akaenda mpaka Kongo, yupo Kongo na maza ndo wanafanya kazi zake kwa sasa.
Tukirudi kwenye swali sasa, kwa nini wasanii wengi sana sana utakuta ni wa hapa hapa Tanzania, ni wa hapa hapa Bongo, ila wana behave kwa kuact kama ni Wakongo? Sauti mfano, utashangaa msanii ni Mbongo kabisa, ila akiongea anajifanya unajua vipi, ili ni nini? Au ndio fashion swaga kwenye muziki wa bendi?
No, so unajua kila mtu ana, naweza nikasema yani kila mtu ana kuigiza yani. So unajua mtu anataka mimi nataka nifanye kama hivi, yani anapenda kile kitu.
Kwa hiyo mtu anaigiza, si ndio?
Anataka nifanye kile kitu, sio nani yake, ila anataka mimi nataka nivae kanzu kama brother Gisa alivyovaa kanzu, ila sio anaweza kusema mimi nataka nivae kanzu kama brother alivaa kanzu kama ile, ila sio kama ile, hapana. Unanielewa hapo? Yeah, yani anataka avae kanzu kama gisi wewe ulivyovaa, ila sio hiyo hiyo ambayo wewe unavaa. Nyingine sasa. Yani ndio hivyo.
Okay. Kuna wadau sasa hivi wanakutazama pia, kumbuka. Mfano sasa nazungumzia Alichoke na kutazama na amemind DIZZO Melody. Anaweza akamtoa kweli Bogoss pale?
Kweli yani sijui. Yani naweza nikaongea mimi ni Dizzo King Melody. Yeah. Naweza nikasema wote mabraza yangu mimi nawakubali sana wale. Ila ni kazi ambayo tunafanya wote, mtu hauwezi ukajua kesho kesho yake unaweza kupitia wapi yani. Unaona? Kesho kesho yake ujue nani anaweza akakusaidia. Yeah, unaweza kupita hapo, unaweza kupita hapa. Si wote binadamu. Kuna binadamu tunajisahau, unajua mtu ushapata hichi, unataka ujiweke kama wewe ndio hivi. Yeah.
Okay. DIZZO Melody, tumalizie sasa hivi. Tanzania wanakutazama pia kupitia Mtanzania Digital. Nahitaji kujua ukitaka kukupata, labda kuna bendi nyingine ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe, kuna wadau wapo ambao wapo mikoani, kukupata wewe vipi? Au tunaenda direct pale pale kwenye bendi nini Bogoss bwana, tunamuulizia hapa DIZZO Melody yupo kwako hii.
No, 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 no. Mimi kunipata sababu mimi na mapenzi ya bendi yangu, naipenda bendi yangu Bogoss Musica. Naaminia ndo bendi ambayo itakayonitoa, na bado nazidi kupambana zaidi, nazidi kuonesha uwezo Kwenye bendi yangu naimba zaidi kwenye bendi yangu, watu wanijue Dizzo Melody ni nani, Dizzo Melody anafanya nini kwenye bendi ya Bogos Music. Ndio maana nipo kwenye bendi ya Bogos.
Na kwenye upande wa social network huko watu wataka kukupata.
Yeah, mimi natumikisha jina la Dizzo Melody Instagram. Yeah. Na FB situmikishi sana ila hiyo hiyo Dizzo, sababu tunajua sisi wasanii tunahitaji kujulikana nini. Siwezi nikasema situmikishi kitu fulani, situmikishi kitu fulani, sababu mimi bado ningali nahitaji nifike mahali ambapo nataka nifike, bado sijafikia. Yeah.
Tumalizie sasa maneno ya mwisho, kitu chako cha mwisho unachotaka kuongea kwa kuona pia tasnia inaboreshwa, au wazo lako lolote ambalo unataka kuongea kupitia Mtanzania Digital, wadau, serikali, wengine wanakutazama. Kitu gani unataka kuongea?
Okay, mimi naweza nikaongea, mimi napenda sana Tanzania wenzangu, napenda sana msapoti mziki wangu na mziki wetu wa dance. Yeah, Dizzo Melody nakuja upya, nakuja na mambo mazuri sana. Mzidi kunisupport kwenye bendi, nipo kwenye bendi ya Nyoshi El Sadat, rais wa milele, mpenda watu. Yeah, naweza nikamkubali sana dada Robi Chacha. Ni mtu ambaye anatukubali sana, ndo mtu ambaye anatufanyia yani hata matangazo naye, interview hivyo hivyo, anatusupport sana nani dada yetu Darobi Chacha. Yeah, ni mtu ambaye sana namkubali sana. Naweza nikaongea, nashukuru sana kutufuatilia na kufuatilia Tanzania Digital. Tuko pamoja sana.
Bwana, huyo anaitwa Dizzo Melody all the way toka Bogos Music chini ya Nyoshi, anavyosemekana kuwa ni rais wa milele. Unamjua? Asante. Mimi nakuaga, mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Of course, usiache kusubscribe channel yetu ya Mtanzania Digital ili uweze kupata info ambazo ziko on fire. Bye.